Na Musa katika tambarare za Moabu, the plains of Moabu, yalikuwa na uzito wa namna yake. Ilikuwa ni mashariki mwa mto wa Yordani, karibu na mpaka wa kuingia nchi ya ahadi, nchi ya Kanani, nchi ya maziwa na asali. Amen. Hii ilikuwa ni eneo la mpito, eneo la mpito. Si jangwani tena, si jangwani, lakini bado hawakuingia nchi ya ahadi. Israeli walikuwa wakikabili Kanani mbele yao, nchi yenye falme nyingi, falme imara, zenye majeshi yenye nguvu, zenye uchumi mkubwa na mifumo ya kisiasa iliyoendelea kwa miaka mingi, mataifa ya Kanani. Bwana akamtuma Musa kuambia Waisraeli ya kwamba mtakapoingia katika nchi ya ahadi mtakuwa kichwa na wala sio mkia. Mtakuwa kichwa na wala sio mkia. Maana yake hamtatawaliwa na mataifa ya Kanani, bali mtawatawala. Kutokuwa chini ya mifumo ya kipagani, bali mtawaleta katika mfumo wa Mungu wa mbinguni, kuwa taifa lenye mwelekeo wa kipekee wa kiutawala, kiuchumi na kimaadili, kielelezo kwa mataifa yote. Kijiografia nataka niwaambie Kumbukumbu la Torati 28, na ukiendelea kuisoma yote imegawanyika sehemu mbili. Imezungumza baraka tupu nzito nzito, lakini mwishoni ikaelekeza ikasema, ikiwa hamtaelewa, ikiwa hamtashika, mtapoteza mambo mengi. Yanatajwa wakati mwingine kama laana, lakini napenda tu nikwambia kwamba kizazi cha kwanza kilichokuwa kimepuuza mashauri kilikuwa kimefia jangwani. Kilikuwa ni kizazi kipya, wanaume wa umri wa kati na Gen Z waliokuwa na damu za moto ndio waliokuwa wanamsikiliza Musa. Kizazi kipya kilikokuwa kinajiandaa kuingia katika nchi ya ahadi, ndio ilikuwa ni hotuba ya Nabii Musa, hatimaye aachane nao, akafa mlimani, afufuliwe ende mbinguni. Ilikuwa ni ukumbusho wa agano, the covenant renewal kati ya Mungu na taifa la Israeli. Marekebisho ya kimaadili na kiimani ilikuwa ndiyo theolojia yake. Maadili ya maandalizi ya taifa kwa maisha na makazi ya kudumu, permanent settlement life. Na kuambia kwamba kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 28 kina mkutaza wa mikataba, mkutaza wa mikataba ya watu wa mashariki ya the ancient Near Eastern treaties. Ilikuwa na mambo mawili: utii unaomwaga baraka na uasi unaoleta adhabu na laana na kumalizika. Kichwa mtakuwa kichwa, mtakuwa nini jamani? Mtakuwa kichwa na wala sio nini? Mkia. Kwa nini Mungu hakutumia mguu? Kwa nini hakutumia mkono? Kwa nini hakutumia kitu kingine? Kichwa ni sehemu muhimu sana katika maisha ya viumbe vyote, ya viumbe vyote. Chukua kichwa cha mwanadamu, vertebrates, uti wa mgongo na unga kichwani, na misuli yote inaishia hapa, inashikamana, lakini kuna waya zinazokuja mgongoni na neural system zote zinazokufanya uone, usikie, utazame, uone utamu na nini, zimeunganishwa katika ubongo. Na ya kwamba katika ubongo, katika kichwa kuna ubongo unaofikiri. Ukiona majumba na ndege na viwanda na sayansi na teknolojia ni kimatokeo ya ubongo. Kichwa ni cha muhimu, sema amina. Macho yako kichwani, masikio yako kichwani, na pua linalochuja hewa nyingi na kuchukua oksijeni na kutoa carbon dioxide limewekwa kichwani, sio kwenye paja. Nataka nikwambia kwamba kinywa kinachotafuna na kumeza kimewekwa kichwani. Kusikia na kuona, kunusa na kuonja kuko kichwani. Kichwa ni sehemu muhimu sana na ni tofauti na sehemu nyingi katika mwili. Maumbile ya kichwa yametokea kuwa magumu sana.
Ubongo wa ndani una karatasi, na karatasi ile ni mbichi, na tena unakuja kuna karatasi nyingine, kuna helmet ya kwanza, ya pili, ya tatu, na ndipo inapokuja helmet ya juu, na ndipo inawekewa manyoya yanayoitwa nywele. Kichwa kimelindwa, piga chini ndii utaumia, lakini ubongo uko mbali. Kuja kutoboa kichwa cha mtu umepenya lea nyingi, kwa sababu kichwa ndio mtu. Kichwa ndio mtu, kichwa ndio fahari, kichwa ndicho kinaanza kutengenezwa katika tumbo la mama. Mwanadamu anapoanza kuumbwa, kichwa ndicho kinaanza kutengenezwa, na ndipo viungo vingine vitakuja. Kichwa ni cha muhimu. Bwana anasema katika Kumbukumbu la Torati sura ile ya 20 na ngapi, mstari wa ngapi? Bwana atakufanya kuwa kichwa, fungu la 13, wala si mkia, nawe utakuwa juu tu, wala huwi chini, utakaposikiliza maagizo ya Bwana Mungu wako nikuagizayo hivi leo, kuyaangalia na kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa ahadi kabla hatujaingia mbinguni, tumepewa ahadi. Amen. Kabla hatujamuona Kristo anaposhuka karibu mawingu ya mbinguni, tumepewa ahadi. Vijana wa umri wa kati na vijana wadogo Gen Z, nataka niwaambie kwamba ahadi hii ilitolewa kwa kizazi kipya na kaka zao na baba zao wa umri wa kati, ya kwamba mtakuwa kichwa dunia nzima. Mtakuwa dunia nzima ni kichwa cha mataifa na sio mkia. Na sio mkia. Na sio mkia. Na sio nini? Kwa nini Mungu anasema tuwe kichwa? Na tuwe kichwa kwa maeneo gani ya maisha yetu? Bwana anasema tuwe kichwa katika ulimwengu mzima ili tuwe na sauti ya kuhubiri neno lake. Tuweze kuwa kichwa ili wengine watusikilize. Tuwe kichwa ili tuwaongoze wengine. Ukiwa mkia utaongozwa kokote, hata machakani, hata kwenye mabaya. Bwana anasema watu wake kama wangemsikia, kama wangemwelewa, kama wangeshika neno lake, anasema tutakuwa kichwa. Kama tuko chini ama katikati, it is a total mess up. Ni anguko la kutosha ndugu zangu. Ni hasara kubwa. Haukuzaliwa kwa mara ya pili kwa jina la Yesu uweze kuwa mkia. Umezaliwa utawale malimwengu, utawale dunia. Katika hali zote utawale. Katika maisha ya kiroho utawale. Katika maisha ya kiakili utawale. Katika maisha ya kijamii utawale. Katika maisha ya afya na maisha marefu, afya ya kimwili utawale. Katika maisha ya kiuchumi utawale. Naomba nirudie neno hili nikijua nashughulika na mtu mmoja, wengine hata kama hamtanielewa, naomba unielewe tangu leo ya kwamba umezaliwa, umelipokea neno, umebatizwa katika imani hii, Israeli ya kiroho, uweze kuwa kichwa na wala sio mkia. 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 Na ukisoma katika kitabu cha mambo ya Kumbukumbu la Torati, inazungumza nyanja za maisha ya kila siku. Baraka za Kumbukumbu la Torati hazikuwa za kiroho tu, zilikuwa za maisha ya kila siku. Ametaja kilimo, ametaja uchumi, ametaja afya na uzao, ametaja ulinzi wa kitaifa, ametaja heshima mbele za mataifa. Inaonyesha Mungu wa Biblia ni Mungu wa historia. Halo? Ni Mungu wa nini? Ni Mungu wa nini? Anayetrace tangu umeanzia mpaka hapo ulipofikia na maisha ya mbele. Pili, ni Mungu wa ardhi, ni Mungu wa ardhi na maisha. Amen. Tatu, ni Mungu wa maisha ya kila siku. The God of the daily living. Mungu anatuhitaji ndugu zangu, tufanikiwe si kwa maisha tu ya kiroho, kupiga magoti na kufumba macho na kuomba Mungu na kusoma Biblia na kuimba nyimbo na kwenda kusali. Hapana, hiyo ni moja, hiyo ni moja, hiyo ni moja. Kuna mambo matano mazima unatakiwa kuwa nayo. Hata wokovu, Yesu Kristo ametuokoa pale msalabani kwa mambo makubwa mangapi? Weka tano. Mambo makubwa mangapi? Mambo makubwa mangapi? Niongeze sauti kama inawezi nisaidie. Mambo makubwa mangapi? Weka vidole hivi, yani ngumi, yani. Mambo makubwa mangapi? Mambo makubwa matano. Katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5 na mstari ule wa pili wa 23. Thesalonike wa kwanza 5 na mstari ule wa ngapi? Wa 20 ngapi? 23. 23. Twende pole pole. Thesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa ngapi? Wa 5, sura ya 5 mstari wa 23. Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa. Semeni amina. Sio nusu nusu, sio nusu nusu. Utakaso, uokovu, kukombolewa katika msalaba wa Kristo ni kutakaswa kabisa, sio nusu, sio nusu, sio robo, kamili. Kiaje? Anasema Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu mkahifadhiwe muwe kamili. Semeni amina. Bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ni mwaminifu ambaye awaita naye atafanya. Aliyetuita ni nani? Aliyetuita ni nani? Is very faithful. Very faithful. Very faithful. Ndugu zangu, anasema mkatakaswe, mkawe kamili katika mambo yote, nafsi zenu na miili yenu na roho zenu na uchumi wenu na nafsi yenu na maisha yenu. Kwa hiyo uongozi wa maisha huanzia rohoni. Amen. Bila mizizi ya kiroho mafanikio ya nje hayatadumu. Hayatadumu. Mungu anatafuta watu wake waliowekwa wakfu kikamilifu katika siku za mwisho. Maisha ya maombi ya kina kirefu. Hello. Hello. Maisha ya maombi ya kina nini? Anatafuta wanaume ambao watazama msituni, watazama milimani, wataweka katika magoti yao katika vyumba vya ndani, wakisukumana, wakishikana, wakipigana mweleka na Mungu mpaka kieleweke. Na anasema aliyewaita ni mwaminifu atafanya. Aliyewaita ni mwaminifu atafanya. Mungu anahitaji wanawake ambao watamwendea katika maombi. Machozi yanamwagika, machozi yanamwagika, yanatiririka katika mashavu, yanagonga matiti. Wameshikilia ahadi za Bwana mpaka kieleweke. Ya kale yamepita, tazama imekuwa nini? Bwana anatafuta mabinti, anatafuta vijana, anatafuta watoto, anatafuta wazee, anatafuta viongozi ambao watamwandama katika imani. Anatafuta watu walio na upendo kwa neno la Mungu. Anatafuta watu walio na tabia ya Kristo katika vitendo, katika maneno na vitendo. Anatafuta watu walio na amani na heshima kwa wanadamu wenzao. Kiroho kikisimama huinua mtu kwa kuwa kichwa na sio mkia. Semeni amina. Semeni amina. Semeni amina. Kiroho kikisimama, hali ya kiroho ikisimama, hali ya kiroho ikikaa vizuri, ndiyo inayokuwa nguzo ndani ya jengo ya kushikilia ghorofa ya mafanikio. Napenda tu nikwambie mafanikio ya kiroho, na ndio maana anasema Bwana katika kitabu cha Petro, katika kitabu cha Petro, katika kitabu cha Petro Bwana ameandika maneno haya katika kitabu cha Petro, katika kitabu cha Petro, mtume Petro, mtakatifu Petro ameandika maneno haya katika ile sura, kitabu cha kwanza, kitabu cha kwanza. Twende tuangalie hili fungu. Kitabu cha kwanza. Mniwe radhi, kitabu cha pili. Kitabu cha pili. Sura ile Ya 3 na mstari wa 16 anasema, lakini kuweni katika neema. Lakini kuweni katika nini? Kanisa. Lakini kuweni katika nini? Kuweni katika nini? Neema, neema, neema imefunguliwa. Neema, neema, neema imefunguliwa. Neema kwa watu wote, neema imefunguliwa. Neema ya Mungu ni ya kila mmoja, tajiri na maskini, mkubwa kwa mdogo, wanaume na wanawake, wageni na wenyeji. Anasema neema ya Mungu imefunuliwa kwa watu wote. Anasema lakini kuweni katika neema. Ulipomwamini Yesu Kristo, ulipobatizwa, ulipokuwa mshiriki wa kanisa, umekuwa? Au ni mtoto mdogo mshamba asiyejua chochote katika maisha ya imani? Je, umekuwa katika neno la Mungu? Umekomaa? Ama upepo ukija unakupiga nje, unaasi, unaweweseka, unashika vitunguru na kwenda kwa waganga wa kienyeji? Ulipokosa mibaraka, ulipopata majaribu, ulitikiswa ukasimama kama Ayubu wa zamani. Ulipochelewa kuzaa kama Sara, ulikuwa mwenye kusubiri mpaka kieleweke. Bwana anasema lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo, utukufu na yeye sasa na hata nini. Je, umemjua Yesu? Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, jue upendo wake zaidi zaidi. Hamu Yesu, nijue upendo wake, wokovu wa. Je, umekuwa katika neema ndugu na dada yangu? Umekuwa katika neema, umekuwa katika kumjua Yesu, unamjua uliyemwamini, unamjua sana, mnafahamiana, mko Bennett, mmeshibana, ni mtu wako, ni Mwokozi, ni Bwana wako, ama unategemea jingine? Cha kwanza kuwa kichwa ni makuzi ya kiroho. Amen. Ni mafanikio ya kiroho. Amen. Jambo la pili ni kuwa kichwa kiakili. Ni kuwa kichwa kiakili. Kichwa katika hekima na maarifa. Hatutaki kuwa wajinga. Hatutaki kuwa watu wasiofahamu mambo. Ninapenda kuwakumbusha vijana wangu wanafunzi wa chuo kikuu ya kwamba ulimwengu wa leo uko wazi kuongozwa, lakini unataka vijana wenye akili nyingi, vijana waliozama ndani elimu ya dunia na elimu ya maisha. Amen. Katika kitabu cha Danieli, Nebukadneza alienda katika nchi ya Babeli. Mara ya kwanza akauteka mji mtakatifu wa Yerusalemu, akachukua mateka. Hakuchukua wanyonge, alichukua watu maarufu katika nchi ya Israeli. Akaenda mara ya pili akachukua tena. Hakuchukua wanyonge na maskini na watu wa mitaani, alikusanya watu wenye nguvu waliotoka kwenye noble families akapeleka. Alipokuja awamu ya tatu, akaenda katika vyuo vya wana wa manabii na jamii zilizostaarabika, akachukua vijana Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego na vijana wengine akawapeleka Babeli, na akawataka kuwachanganya akili, akawaita majina mengine ya miungu yao, akawapatia mahali pa kulala na chakula cha nchi yao, akawategemeza majina ya miungu yao, akawapatia chakula cha miungu yao. Lakini vijana wa Kiisraeli wakakataa, akasema hapana, hatutakula nguruwe, hatutakunywa wanyama walio najisi, hatutakunywa pombe. Tumefundishwa katika Torati ya Musa wanyama safi na najisi, hatutajinajisi. Pombe nini nini Tena tuna mashaka na vyakula vyenu. Tunaomba chief chef, mkuu wa chakula, atuandalie chakula kisafi kizuri tu cha shambani, matunda na mboga mboga na nafaka na maji safi. Mtujaribu in 10 days, siku 10. Amen. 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 Namuona Arioko anakimbia kwa mfalme, anasema, anawaambia wale vijana, msihatarishe position yangu, nitachinjwa, nitauawa, mkionekana mmekonda na mmewekwa ikulu, kula chakula cha mfalme nitauawa. Anasema Danieli, believe me, utujaribu kwa chakula kwenye kafeteria yako, vyakula vya shamba, tuachane na vya kumwaga damu. Maana hivyo vya kumwaga damu hizo hatuna imani na nyoka na kenge wa mle na kobe na vitu vingine na nguruwe na wanyama wengi ambazo tuliambiwa na wazazi wetu kwa Torati tusiguse. Basi akakubali. Danieli 1 mstari wa 17 inasema, wakapelekwa hao vijana mbele ya mfalme baada ya siku 10. Lile fungu lile la 14, nianze ya 10. Hata akawasikiliza katika jambo hilo, akawajaribu siku 10. Hata mwisho wa siku zile 10, nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi. Semeni amina. Miili yao ilikuwa imenenepa zaidi kuliko wale vijana wote waliokula chakula cha mfalme. Basi yule msimamizi akaiondoa posho yao ya chakula na ile divai, ile pombe waliopewa wanywe, akawapa mitama, yani chakula cha shamba wale. Fungu la 17. Basi kwa sababu kwa habari ya vijana hao wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Semeni amina. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Semeni amina. Hata mwisho wa siku zile alizoziagiza mfalme za kuwaingiza, mkuu wa matowashi akawaingiza mbele ya mfalme Nebukadneza, mfalme Trump. Unajua Trump anaongoza dunia leo, walikuwepo wenzake waliongoza dunia nyingine, akina Nebukadneza na akina Farao. Akawaingiza kwa Nebukadneza. Naye mfalme akazungumza nao, akafanya interview nao. He had a deep talk with these young people. Na miongoni mwa wote hakuonekana waliokuwa kama Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Kwa hiyo wakasimama mbele ya mfalme, na katika kila jambo la hekima na ufahamu alilowauliza mfalme, akawaona kuwa walifaa mara 10, 10 times better, zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Tena Danieli huyo akadumu ikulu huko hata mwaka wa kwanza mfalme Koreshi. Kichwa. Nini? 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 Kichwa. Nini? Kichwa. Juu. Juu. GPA za nguvu. Hapo vizuri, afya tele, moyo safi, vijana wa maombi, vijana wa neno, vijana wa bidii, vijana wa upendo, vijana walioshikamana wakaishikilia bendera ya Israeli katikati ya mataifa ya dunia. Maana Nebukadneza Babeli ilitawala dunia nzima, hiyo nchi ya Iraki. Elimu na kujifunza endelevu ni la muhimu. Hekima inayotokana na hofu ya Mungu ni ya muhimu. Uwezo wa kuchambua na kutatua matatizo ni wa muhimu. Watu wa Mungu wanapaswa kuwa viongozi wa mawazo, si wafuasi wa ujinga wa dunia. Unaambiwa kwamba hakuna Mungu, unaswagwa. Tulitokana na manyani, unafagwa. Unasema ndoa hata mwanamume na mwanamume, unafata. Mwanamke na mwanamke, unafata. Chochote cha kumbwa na Bwana Mungu cha kumemena, unakula chochote. Hicho ni cha Singida. Yaani unafuata ujinga wa wanadamu, unafuata madawa ya kulevya, unafuata anasa za dunia, unacheza isindingo, unacheza pajanga hadharani, nguo uchi, eti upewe hela kwa ajili ya promotion.
Unaingia katika ndoa za mikenge, unadanganywa, unagaragazwa, unachafuliwa. Mtakatifu uliyebatizwa, na lishindwe jambo hilo kwa jina la Yesu. Jambo la tatu, kichwa katika mwili. Kichwa katika nini? Katika afya na nidhamu ya maisha. Katika afya na nidhamu ya maisha. Ninamuona Nabii Yohana aliyekuwa mtume wa Bwana Yesu anaandika barua ya kwanza na ya pili na ya tatu, anazituma kwa watu mbalimbali. Lakini barua ya tatu tunayosoma katika waraka wa tatu wa Yohana inakwenda inagonga katika mikono ya mzee. Huyu mzee anaitwa mzee nani? Habari zake zilitokeaje mpaka waraka wa tatu wa Yohana ukapelekwa kwake? Huyu mzee alikuwa ni rafiki wa Nabii Yohana katika kanisa moja kule Asia ndogo. Alikuwa kiongozi aliyependa kuchukua madaraka, asiyependa kuchukua madaraka, lakini alikuwa wa kujitolea. Huyo anaitwa Mzee Gayo. Mzee Gayo. Amen. Anaitwa nani? Mzee nani? Mzee nani? Gayo. Sikiliza, tazama, angalia. Leo ni sherehe tu. Leo ni sherehe. Mzee Gayo habari zake zilisikika mpaka mbali. Maana mzee Gayo walipotuma watumishi wa Mungu kwenda katika maeneo ya nchi yake na kanisa lake, wametumwa sawa na system ya kanisa la mitume. Aliwapokea nyumbani. Halo? Aliwapokea wapi? Wakala vizuri watumishi wa Mungu. Wakalala vizuri. Wakashiba safi, wakaongea vizuri, akawasapoti katika huduma ambazo walitumwa katika yale makanisa ya Asia Minor. Wakaenda safari zingine zilihitaji meli, aliwapeleka bandarini, akawalipia nauli, akawapa na nauli na gharama za njiani na pesa ya tahadhari, ikiwa safari watakosa meli ama watakwenda wapate shida, aliwapatia uwezo wa kusafiri. Awaliwawezesha. Waliondoka kwa furaha, wamekula, wameshiba, wamepewa vyote na mzee Gayo. Walipokuwa wanaenda, wanamwambia mzee Yohana. Mzee Yohana alikuwa ametoka katika kisiwa cha Patmo na sasa amerudi kule Efeso. Mchungaji mzee mwenye kichwa cha mvi na ndevu nyeupe na kichwa cheupe, mzee mwenye kanzu na mkongojo, anayesema maneno machache tu, anasema mpendane. Mahubiri yameisha. Mpendane kama Kristo alivyowapenda. Mkinipenda mtashika amri zangu. Mzee anaondoka, naenda anakula vitu. Amen, amen, amen. Akashika kalamu akaandika, maana mambo yale yalimgusa sana nabii wa Mungu. Ninafikiri ni mambo gani yangu yanaligusa kanisa hili? Ni mambo gani yanagusa jamii? Ni mambo gani yanagusa familia yangu? Yanamgusa mme wangu, yanamgusa mke wangu, yanagusa wazazi wangu waliozeeka wako mbali, yanagusa watu wengine. Ni mambo gani ninayoyatenda katika siku za maisha yangu yanagusa mioyo ya watu wa Mungu ama yanaumiza? Barua inasema katika ile fungu sura ya kwanza nasema, mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli. Eye. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana nalifurahi mno walipokuja ndugu na kuishuhudia kweli yako, kama wawendavyo katika kweli. Sina furaha iliyo kuu kuliko hii, kusikia kwamba watoto wangu wanakwenda katika ile kweli. Mpenzi, kazi ile ni ya uaminifu watendeao hao ndugu na hao wageni nao waliokushuhudia upendo wako mbele ya kanisa.
Utafanya vizuri ukiwasafirisha kama ipasavyo kwa Mungu. Kwa maana kwa ajili ya jina hilo walitoka, wasipokee kitu kwa mataifa. Basi imetupasa sisi kuwakaribisha watu kama hao, ili tuwe watenda kazi pamoja na kweli. Barua inawekwa sawa na nabii. Amen. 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 Kuishi kwako, kuishi kwangu kutaacha mchoro gani? Kama roketi ikipita chwe inaacha alama kwa nyuma. Anasema wale watu walipotoka kwako walienda na jina lako. Maana yake walisema tumetumwa na mzee Gayo. Kusema tu mzee Gayo pale bandarini wanapewa tiketi. Mzee Gayo ametutuma hata kwa mataifa wanapewa passport, wanapewa ruhusa, wanapewa support. Anasema hata kule walikokwenda hawakuhitaji msaada kwa wapagani, waliwezeshwa na mzee Gayo mtakatifu. My dear friends, allow me to speak today direct to the Church of God. What are we doing with this life? What are we doing with this meager income we have? Je, tunafanya nini katika maisha haya? Kuna watu ambao walifanya mambo makubwa. Anamwandikia Yohana, anasema anaomba ufanikiwe katika mambo yako yo na kuwa na afya njema. Maana yake, sikia, na kuombea uwe na afya njema na uishi maisha marefu. Marefu. Maisha marefu. Na kuombea uishi maisha marefu. Kale ka ugonjwa na kafe kwa jina la Yesu. Hiyo kansa, hiyo sukari, hiyo presha na ikome kwa jina la Yesu. Huo ukimwi na utawanyike kwa jina la Yesu. Hicho kifafa na kitoke kwa jina la Yesu. Huo ugumba na uyeyuke kwa jina la Yesu. Huo ujinga wa shuleni na utoke kwa jina la Yesu. Anasema ufanikiwe sana katika mali, sana katika masomo, sana katika mambo yote, sana katika majengo, sana katika uzao, lakini uishi maisha marefu. Kwani hata ukifa, siombi ufe, usifariki hapa, kuna hasara gani? Hata nikifa nina hasara gani? Hata tukitoka duniani, dunia italia. Ninamuona anakuwepo mtu mmoja anaitwa Dorcas, mwanamke aliyekuwa si msomi na profesa, lakini alipokufa jamii ya waaminio ikasema hazikwi mtu. Mochwari sanduku kamati ya maziko malaloni msafara pia sisi sijui ni nini nini. Weka gorofani, ita Petro aseme afufuke. Alifufuka hakufufuka? Kulikuwa na shughuli ya kufanya. Ndugu zangu, tumeomba maisha marefu. Tumeomba nini? Tumeomba maisha marefu. Unasema nichanue niwe msichana, nishibe mafuta, niweze kuolewa, nitoe watoto, matoto mazuri meupe, p p p p, niwe na kwangu, nile kwangu, sawa. Ili iweje? Na mimi wanione. Na mimi wanione. Sio sababu. Naomba ujana wangu Mungu, nishibe, nipate mali, nipande, nipate uwezo, nioe mke awe mke wangu kabisa. Alafu nipikie chakula, aniandalie na nguo, aniage ninaposafiri, anipunga mkono, ninaporudi ananikaribisha, ananihagi, ananitia analeta hivi na hivi. Ili iweje? Ili iweje? Ili nijenge nyumba ya Kikristo, watu watamwona Yesu kwa nyumba yangu. Tulisema mojawapo ya maombi hapa yana masharti. Unaomba mali ili iweje? Unaomba kushinda masomo ili iweje? Unaomba kupanda cheo ili iweje? Unaomba ili na lile ili iweje? Ili kusudi ufalme wa Mungu ujengwe. Mafanikio haya, mzee huyu aliishi maisha marefu. Mwili wako na mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Tunza.
Afya njema huongeza ufanisi wa huduma na muda wa kumtumikia Mungu na wanadamu duniani. Ukiwa mgonjwa huwezi. Nidhamu ya chakula na nidhamu ya maisha katika kula na kunywa, kuvaa, kuishi na kutembea ni ya muhimu. Kazi, mapumziko na mazoezi kwa uwiano ni ya muhimu. Kujali afya kama sehemu ya ibada ni ya muhimu. Mtu asiyejitunza mwili wake huikana uwezo wa kuwa kichwa kwa muda mrefu. Nasikia? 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 Mtu anayejiachia hovyo, mtu anayejirusha, anayejitupa lolote liwalo, anavyokula, anavyokunywa, anavyoishi, anayefanya mambo ya mwili wake, hajali chochote, anamdhulumu Mungu, maana uhai wako na mwili wako ni capital, ni mtaji wa Injili. Umewahi kuona mzee aliyekufa? Umewahi kumuona mtu aliyelemaa katika uzee wake, katika umri wake? Kazi zote zinasimama, masomo yanasimama, ajira zinasimama, chochote kinasimama. Huwezi ukafanya kazi ukiwa mgonjwa. Nimwambia mfanya biashara mmoja, nikamkuta anapambana na wateja, anahesabu hela nyingi, hauka sanduku kadogo, ana noti nyekundu, zingekuwa na za njano angeweka nyingi, lakini hajala tangu asubuhi. Nikamwona mdomo mkavu, hajanywa maji. Nikamwangalia anapokea pesa, anatuma wafanyakazi, wanashusha mizigo, anapakia kwenye magari, anahangaika na anakimbia kuna kule, hajala. Ndipo nikamwona mama ntilie mmoja, binti amevaa aproni, ameleta wali wa mchafu na kijiko na mifupa ya makongoro, anamwekea huyu baba na vimboga vidogo lunch. Nikamwona anahangaika kula, akala nusu. Nikamwangalia, sema huyu ndiye tajiri, tajiri mkubwa, ana pesa, anakula wali mchafu na mifupa ya makongoro na vimboga vya mchicha sukuma wiki vyeusi. Sikumbakiza, nilimwambia kwamba kwa mtindo huu mzee utawaachia mali na majumba, watakula na watagawana, watakupeleka huko machakani kunaitwa malaloni. Kwa nini mzee unataka kusema hivyo? Hautunzi afya, nimekuona hujala, hunywi maji, umechoka na miguu imeshindikana, hauvai viatu, maana una fungus. Nilimkazia macho kama pasa wa watu wote. Asema nashukuru sana, sijaona mtu kama wewe, naomba unipe namba. Sema chukua, takumbana hewani. Ndugu zangu, kuwa kichwa, kichwa kingine ni kuwa kichwa kijamii. Kuwa kichwa kinini? Katika kitabu cha Waamuzi tunakuta mdada mmoja, mdada, sema mdada. Kitabu cha Waamuzi sura ile ya 4. Naenda kumaliza. Huyu mdada, wakati Israeli ilipokuwa haina wafalme, watu walikuwa wanafanya mambo kama wanavyotaka. Mungu akawainulia watu waliokuwa wanaitwa waamuzi. Na katikati ya waamuzi hawa akamleta mdada mmoja anaitwa Debora. Debora huyu Mungu akampatia nguvu ya kuwa nabii, binti wa matiti ya nguvu, binti mdogo mbichi mzuri wa Kiisraeli. Akapewa kipawa cha Mungu, akawa nabii, analiambia taifa mambo yatakayotokea huku na kule, akishauri watu. Na akawa mwamuzi wa mambo magumu, akakaa kwenye mtende unaitwa mtende wa nani? Wa Debora. Wanaume na wanawake, viongozi na wananchi walikuja kusaidiwa na Debora. Soma fungu la 4, 4:4 inasema Debora. Jamani mpo? Jamani mpo? Neno la Mungu linasema, basi Debora nabii mwanamke, mkewe Lapidothi, ndiye aliyekuwa mwamuzi wa Israeli wakati ule, na alikuwa akikaa chini ya mtende wa Debora kati ya Rama na Betheli, na kati ya nchi ya vilima vilima vya Efraimu.
Wana wa Israeli wakakwea kwake, akawaamua awaamue. Jamani, tuko pamoja? Siku moja Debora akatuma watu, mtu akamwita Baraka wa Abinoamu kutoka Kadeshi Naftali, akamwambia, Bwana Mungu asema hivi na kuamuru hivi, nenda ukawaongeze watu 10,000 wa wana wa Naftali na wana wa Zabuloni, ili washike doria katika mlima wa Tabori. Mwanamke alisikia kuna vita mbaya inaliandama taifa la Israeli. Mwanadada, mke wa mtu na heshima zake, mdogo, anasema sikiliza nikwambie Baraka, kamanda wa majeshi ya Israeli, kimbia ukaandae vita inakuja, upange majeshi kwenda vitani, vinginevyo wanawake na watoto na mashamba wataharibiwa na sisi tutaangamia. Soma fungu lile la 9. Baraka alikataa, anasema hapana. Alienda akafanya, baadaye akarudi ameogopa. Akamwambia usiogope mwanamume. Fungu la 9 anasema nini? Anasema basi akasema hakika nitakwenda pamoja nawe. Fungu la 8, Baraka akamwambia kama utakwenda pamoja nami ndipo nitakwenda, bali kama huendi pamoja nami mimi siendi. Namsikia huyo mwanamume? Kama mnamsikia huyo mwanamume? Anamwambia kamanda wa manyota, anasema mama, sikiliza nikwambie dada, kama utaenda na mimi uwanja wa vita, kama utavaa buti na magwanda, uvae na helmet ya kijani ya kijeshi, uchukue silaha twende vitani, siendi. Zilikuwemo hazikuwemo? Mwanamume kabisa anafanyaje? Napenda tu niwaambie wanawake, mna nafasi kubwa sana. Ni kwa vile shetani waga anatokezea nyuma ya migongo yenu, ananongoneza, anasema wewe huwezi. Mkemee kwa jina la Yesu. Baraka anaogopa. Anasema mama, twende nawe. Akasema ni sawa basi tutaenda, lakini ushindi utakaopatikana kule wewe hautatajwa, utatajwa kwa jina langu mimi, mtoto wa kike. Huyu naye jamaa alikuwa very smart, anasema habari ya sifa, habari za madaraka, habari ya medali sina haja nazo, hayo chukua wewe, ila twende. Amen. Nikajifunza kwamba ni vizuri kushikamana mwanamume na nani? Mama, usimwache mume wako. Mnasikia mabinti? Utakaolewa na yule kijana mzuri, usimwache avurugwe. Mama, nenda na mume wako, nenda na mume wako, shikamana na mke wako, shikamana. Wangapi? Baraka anawakilisha wanaume, Debora anawakilisha wana wa kike, twende pamoja katika kazi ya Mungu. Huyu dada akaondoka, fungu la 9. Anasema basi akasema hakika nitakwenda pamoja nawe, lakini safari utakayoiendea haitakupatia heshima, maana Bwana atamuuza Sisera katika mkono wa mwanamke. Debora akainuka akaenda pamoja na Baraka mpaka Kadeshi. Baraka akawakutanisha Naftali na Zabuloni waende Kadeshi, wakakwea watu 10,000 wakimfuata Debora, naye akaenda pamoja naye. Basi Heberi Mkeni alikuwa amejitenga na Wakeni, yani na wana wa Hobabu shemeji yake Musa, akapiga hema yake mahali penye mwaloni ulioko Sanaimu karibu na Kadeshi. Watu wakamwambia Sisera ya kwamba Bwana Baraka mwana wa Abinoamu anakuja. Aliposikia kishindo cha vita, Sisera mkuu wa majeshi akakimbia, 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 akakimbia. Baadaye neno la Mungu linasema alienda kujificha katika nyumba ya mwanamke huyu, mke wa nani huyu? Wa Mkeni. Ameshiba mafuta akalala, akaanguka. Mama yule akampiga nyundo kichwani akamuua, maana alikuwa ameua watu wengi, watu wa Mungu. Familia imara yenye upendo, malezi bora ya watoto, uaminifu na heshima kazini na jamii ni vya muhimu sana. Lazima tuweze kuwa safi, uwe na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hakuna mtu ataenda mbinguni bila kuwa na huo utakatifu. Jambo la mwisho ni kuwa kichwa kiuchumi. Kwa kichwa kinini? Kitabu cha Mwanzo 17 utasoma mwenyewe fungu la 5. Nasema Mungu akamwita nani? Abrahamu. Sikiliza sasa. Mungu akamwita nani? Mungu akamwita nani? Abrahamu, toka katika nchi yako, katika nchi ya Mesopotamia, katika Uru wa Wakaldayo, nami nitakufanya kwa taifa lenye nguvu. Nitakubariki katika uzao, utakuwa kama nyota za wapi?
Na tena nitakupa mali nyingi, na utakuwa na nguvu na jina lako lenye kutisha, maana utakuwa baba wa mataifa. Hata niposoma mafungu mengi, hata nisiposoma mafungu mengi, Bwana anamtaka Abrahamu aweze kuwa kichwa kiroho, kichwa kiuchumi, kichwa kiafya, kichwa kijamii, na watu wamwogope, na awe kichwa katika utajiri na mali. Abrahamu alikuwa tajiri sana, na nitawaombea leo Mungu awabariki kwa mali. Nitaomba Mungu awabariki kwa mali. Nitaombea Mungu awabariki miradi yenu. Maana ukiwa na mali, unapokuwa kichwa, walimwengu watakuogopa, walimwengu watakuheshimu, walimwengu watakusikiliza, walimwengu watakufuata. Jamani, tuko pamoja? Jamani, tuko pamoja? Jamani, tuko pamoja? Yes. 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 Katika kitabu cha Mwanzo, pengine sura ya 13 utasoma kwa muda wako. Watu hawa Abrahamu na Rutu walikuwa matajiri sana. Amen. Amen. Fungu la kwanza, Abrahamu akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Rutu pamoja naye mpaka kusini. Sikiliza fungu la pili. Naye Abrahamu alikuwa tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli, mahali pale palipokuwapo hema yake kwanza kati ya Betheli na Ai. Alikuwa tajiri sana. Kwa tajiri sana. Kwa utajiri unini jamani? Utajiri wa mali. Naposema sio pesa tu. I'm not talking on liquid cash. Nazungumzia juu ya utajiri wa assets. Fixed assets. Tangible things. Abrahamu alikuwa tajiri wa ng'ombe, tajiri wa kondoo wa sufu, alikuwa na makundi makubwa, alikuwa tajiri wa mbuzi na kondoo na ngamia na punda, alikuwa tajiri sana, lakini alikuwa na dhahabu, sio noti chache tu, sio noti. Alikuwa na dhahabu ambayo likitokea la kutokea anapeleka mnadani, anauza, anapata pesa. Ayubu alikuwa tajiri wa ng'ombe, tajiri wa mbuzi, tajiri wa kondoo, tajiri wa farasi, tajiri wa punda. Alikuwa tajiri wa mashamba, alikuwa na farm plantation kubwa. Unajua, ninatoka Bariadi, mtoto wa mkulima mimi. Nimelima na ng'ombe. Ukienda kulima na jembe moja la ng'ombe utalima nusu eka. Ukienda na mawili unalima ekari moja. Alikuwa na majembe 500, 500 yakilima kwa siku. Siku moja ni ekari 250. Ukilima kwa mwezi mzima, Jumapili mpaka Ijumaa, 250 mara sita ni ngapi? Kwa mwezi. Mashamba yalikuwa mbuga kubwa sana. Kwa hiyo Ayubu alikuwa tajiri sana. Abrahamu alikuwa tajiri sana. Na hata wengine walikuwa matajiri sana. Utajiri si laana, ni baraka. Na ndiyo maana unatakiwa kuwa tajiri wa mali nyingi katika maisha yako, ili umtumikie Mungu na kusaidia watu. Mshiriki anapokuwa hana kitu, baba unapokuwa huna mali, mpaka uzeeni watoto hawana tegemeo. Mwanamke unapokuwa na mali na uwe mwaminifu, usije ukamchanganya mume wako, mtaenda mbali. Mambo mangapi? Weka mikono. Mambo mangapi? Mambo mangapi? Mambo mangapi? La kwanza, kichwa kinini? Kiroho. La pili, kichwa kinini? Kiakili. La tatu, kichwa kinini? Kimwili. La nne, kichwa kinini? Kijamii. La tano, kichwa kinini? Mali. Ndio maana anasema Paulo katika kitabu cha Wathesalonike, anasema yule aliyewaita ni mwaminifu atafanya. Na ndio maana anasema Musa ya kwamba Bwana amewapa yote, muwe kichwa na sio mkia, na Bwana awabariki. Ni nani anaomba akisema, Baba Mungu, nifanye kuwa kichwa? Kama nilishuka chini wakati fulani, ni makosa yangu, nisamehe Yesu. Nimeishi sina nyuma wala mbele, sina historia wala kumbukumbu ya kuacha duniani kama inavyotoka roketi. Nisaidie niache alama duniani. Simama. Nisaidie niweke alama.
Tunapokuwa katika siku hizi sherehe ya maombi, ndugu zangu, napenda tu nikumbushe ya kwamba kazi inatakiwa ifanywe kwa bidii na uaminifu. Siku sita, siku sita fanya, utende mambo yako. Ndiyo, uwekezaji wa hekima na mali halali ni nguvu ya Mungu. Ukarimu wa kusaidia kazi ya Mungu na wanadamu ni nguvu ya Mungu. Utajiri ukiwa chini ya Mungu hugeuza chombo cha utume. Utajiri uliowekwa kwa Yesu ni chombo cha nguvu sana. Na ndio maana Bwana amenipa mzigo. Amenipa mzigo, mniombee sana. Nimeandika kitabu kimoja kidogo kizuri, kinaitwa Special Mission for Special People in Special Places. Kinalenga waliobarikiwa. Kinalenga waliobarikiwa. Kuwakumbusha ya kwamba Bwana amekubariki katika elimu, katika mali, katika influence. Amekubariki uweze kuwa kichwa ili uongoze wengine kwa Mungu. Nimeandika kitabu hicho, kina kurasa chache 85 tu, lakini ni kitabu kizito. Nilipokuwa nakiandika wakati mwingine naona unapigwa, lakini Bwana ananitia nguvu. Tutakiweka mikononi mwa watu ndani ya mwezi huu. Kuanzia tarehe 25 hiyo wiki itakuwa ni kukiweka, kukilaunch katika chuo kikuu cha Bugema University, University of Arusha, kiweze kwenda. Kinawalenga wasomi, kinawalenga wafanya biashara, kinawalenga wanataaluma, kinawalenga watu wanasiasa, kinawalenga majaji, madaktari, mainjinia, kinalenga wataalamu wa mambo mbalimbali, kinalenga vijana, kinalenga wanaume na wanawake ambao Bwana amewabariki. Wasiwe kwenye roba, wasiwe kwenye mifuko, wasiwe wa kurushwa na kutupwa na dunia, wasimame imara, maana Bwana amewekeza katika maisha yao. Na kinawaambia vijana, ni zamu yenu. Vijana, ni zamu yenu. Bwana atubariki sana. Bwana atubariki sana. Haukuzaliwa ulie na kuendelea kulia na ufe unalia. Umezaliwa kutingisha dunia. Fanya biashara za kimataifa, za mtandaoni na ana kwa ana. Nenda Dubai, nenda China, nenda Amerika, nenda Ulaya, zunguka, nenda Australia, nenda South Africa. Wekeza, wekeza, kimbia na Mungu akubariki. Mrudishie Mungu zaka na sadaka. Hata kama ulikuwa pumbavu, umekula mali ya Mungu, piga magoti mwambie, nisamehe Yesu, naanza upya. Mwambie Mungu. Hata kama ulikuwa umeanguka, umeenda mbali, umekuwa unaharibu afya, unaharibu elimu, unaharibu mahusiano, Bwana atatuponya mchana wa leo. Ni nani anaomba na kusema Yesu, nisaidie, nisaidie? Mtegemee Mungu, amen. Mtegemee Mungu, amen. Mtegemee Mungu, amen. Kuwa kichwa kinini? Kiroho. Kuwa kichwa kinini? Kuwa na akili zinazoona mbali. Kuwa kichwa kinini? Kimwili. Kuwa kichwa kinini? Kimwili. Kuwa kichwa kinini? Kijamii. Kuwa kichwa kinini? Kiuchumi. Kiuchumi. Haijalishi unasema mimi ni mtoto mdogo pasa. Ukiwa na kuku 10 na jogoo moja, watataga mayai, utapata mayai ya kienyeji, utauza. Utakuwa na pesa yako. Utatoa zaka na sadaka, mayai 10, zaka yai moja, na sadaka yai moja. 8 ni yako. Unaangua vifaranga na jogoo mmoja kwa kuku 10, unakuwa tajiri, unajenga banda. Mtoto pale nyumbani. Hata kumwagilia tu ndani ya maboksi hivi, unamwagilia michicha. Wanaopita ambao wanataka mboga, unauzia mboga za mwanafunzi msichana, kijana. Amen. Amen. Mungu ana mambo mengi ya kufanya. Mungu ana mambo mengi ya kufanya. Lile sanduku letu liko wapi? Tunahitaji tuombe sasa. Mje wazee wa kanisa tena. Tulibebe, tumuombe Mungu wa mbinguni. Mchungaji na mzee wa kanisa aliyewekwa wakfu leo ataliombea. Na mimi nitaomba. Sogeni wazee wote. Sogeni wazee mliokuwa mmekuja kufanya huduma pamoja nami tu.